Tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, huku ikiwa leo tunaingia katika ulimwengu wa soka, kwani ulimwengu wa soka umekumbwa na utata mpya unaotishia uhalali na usahihi wa rekodi ya mshambuliaji wa Borussia Dortmund Youssoufa Moukoko ambaye yupo kwa mkopo kunako klabu ya OGC Nice ya Ufaransa, anayekabiliwa na kashfa inayohusisha utambulisho wa umri wake. Kwa mujibu wa Joseph Moukoko, ambaye mpaka sasa nyaraka rasmi zinatambua kama baba yake mzazi, amefichua kuwa nyota huyo wa kimataifa wa Ujerumani sio mtoto wake wa kumzaa na kwamba hajazaliwa Novemba 20 mwaka 2004 huko Yaounde, Cameroon kama ilivyoelezwa katika nyaraka rasmi. Badala yake amedai kuwa mwanasoka huyo amezaliwa Julai 19 mwaka 2000, hali ambayo ingemfanya awe na umri wa miaka 24 mpaka sasa na badala ya kuwa na miaka 20 kama nyaraka rasmi zinavyosema. Idhaa ya Ujerumani ya ProSieben iliachilia filamu ambayo Joseph Moukoko amekiri kugushi nyaraka ili kupunguza umri wa mchezaji huyo na kutambulisha kama mwanawe, huku akidai uamuzi huo ulifanywa ili kuongeza fursa ya Moukoko katika ulingo wa soka wa Ulaya wenye ushindani mkubwa. Ufichuzi huo umeonyesha kwamba mshambuliaji huyo alivuka kikomo cha umri wake mashindano ya vijana ikiwa pamoja na ubingwa ya U17 akiwa Dortmund mnamo mwaka 2018 na mashindano ya Euro 21 ambapo Ujerumani ilishinda mnamo 2021. Licha ya madai haya, klabu ya Borussia Dortmund imesisitiza juu ya uhalali wa nyaraka rasmi za Ujerumani zinazounga mkono utambulisho wa mchezaji huyo. Usaili wa mchezaji huyo na leseni zinatokana na hati zitolewazo mamlaka yenye uwezo mkubwa. Hata hivyo, uchunguzi uliofanywa na Bild nchini Cameroon haukupata kumbukumbu za kuzaliwa kwa Moukoko mwaka 2004, lakini ulifichua nyaraka ya Youssoufa Mohamadou aliyezaliwa mwaka 2000 na kusajiliwa kama mtoto wa Othman Mohamadou ambaye ni dereva wa teksi huko Cameroon. Naam, tunaanza kuona sasa mahovu ya hawa wachezaji, kwani mara nyingi sana wamekuwa wakigushi vyeti na kudanganya umri wao. Je, hapa katika mataifa yetu ya Afrika tuone matumizi haya mabovu ya nyaraka ambayo wachezaji wengi wamekuwa wakigushi. Je, kwa Afrika hapa yapo? Je, kuna wachezaji ambao wanagushi vyeti kweli? Naam, tunaomba utuandikie katika comment section nini mpaka inapelekea mtu anaweza akagushi cheti au anagushi cheti ili iweje, wakati anaweza akaweka umri wake sahihi kama vile ilivyoelezwa kwa Moukoko, kwani badala ya kugushi cheti na imefahamika kuwa umri wake halisia. Je, maana kutakuwa kuna madhara au watamsamehe tu kwa kuwa aligushi cheti, lakini mpaka sasa tayari ni mchezaji wa rasmi katika klabu mbalimbali na anatoka kwa mikopo katika klabu mbalimbali. Nini maoni yako? Nini kifanyike hasa huku barani kwetu Afrika kupitia hawa wachezaji ambao wanatoka kimikopo au wanasajiliwa lakini umri unakuta sio wa kwao? Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa.